Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Natumaini mmeshiriki katika misa takatifu na mnaendelea vizuri. Tuendelee kusali, tuendelee kuombea nchi yetu, tuendelee kuombea watu wengi ambao wameomba tuwaombee, na tushike njia za Mungu. Tunaposhika hivyo njia za Mungu, mwenyewe hushughulika na mahitaji yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo Jumapili ya leo kutoka Injili ya Mathayo sura ya pili, tutasoma mstari wa kwanza hadi 12. Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu. Wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akawauliza, Kristu atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea. Maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hapo Herode aliwaita faragani hawa wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo. Mkisha mpata, nileteeni habari, ili nami niende kumwabudu. Baada ya kumsikiliza mfalme, hawa wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto.
Walipoiona hiyo nyota, walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani, wakamuona yule mtoto pamoja na Maria mama yake, wakapiga magoti, wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode, hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo. Mkishampata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkishampata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Hiyo ndio mada yetu. Tunaongea juu ya monitoring spirit. Monitoring spirit, roho ya kukumonita, kukuchunguza, kukufuatilia. Mara nyingi watu wametutumia ama wamefuatilia maisha yetu. Na monitoring spirit iko hivi kwamba wakuchunguze, wakupeleleze hasa mafanikio yako ili waiharibu usije ukafanikiwa. Ili waharibu usije ukafanikiwa ukapata chochote katika mikono yako. Hiyo ndio monitoring spirit. Wanataka wakutumia maovu. Wakishajua ratiba zako za success, za kusonga mbele, za kupiga hatua katika maisha, sasa wanazipiga vita. Kwa sababu wako na enough information kukuhusu. Enough and accurate information kukuhusu. Kwa hivyo wakati mwingine na hawa watu tunakaa nao, tunaishi nao, ni marafiki zetu, ni watu wetu wa karibu. Jua Utakayewaambia. Funga mdomo. Mambo yako ilikuwa inaenda tu vizuri, lakini walipokuchunguza na ukawaambia mwenyewe, ninapanga hivi. Nimepata huyu mchumba, nimepata fedha fulani. Wataanza kuchunguza, hata watataka kukupangia jinsi ya kuzitumia, kwa sababu uliwaambia mwenyewe na mdomo yako, niko na 50,000. Kwa hivyo tupee 10, tupee 15, baki na hii. Hawataki ufanye chochote. Kwa hivyo watakupiga vita ya kutosha. Watakupiga vita ya kutosha. Monitoring spirit, roho ya kukuchunguza, kupeleleza, hawako mbali. Tunaishi nao, mnashirikiana nao mahali pa kazi. Hao ndio watakuuliza maswali kuhusu watoto wako, wameenda kusoma wapi. Yule wa kwanza alimaliza college, alipomaliza ameoleka, ameoa. Hiyo gari ilikuja ni yake, alikuja na ni yake. Na wewe unaanza kumwambia kila kitu, ndio watatumia kuharibu nayo watoto wako, ndio watatumia kuharibu nayo hata maisha yako. Ndio watatumia hata kukurudisha nyuma. Be careful, funga mdomo. Wao hawakuambii mambo yao. Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, unasikia tu wamejenga, unasikia tu wamefanya, umesikia tu wamenunua, umesikia tu nini. Wewe ndio unajiweka kierere, unawaambia ya kwako. Monitoring spirit watajua mipango yako, watafunga yote. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza na ratiba zako. Wewe jiulize, tangu anza kuambia zako, wamai kuelezea kitu kuhusu mipango yao? Hapana. Wewe unaona tu wamefanya, na wewe inakuuma, wewe ndio unawaambia za kwako. Nyamaza.
Hii monitoring spirit ni roho mbaya sana. Mtu ako na information yako, ako na taarifa zako zote, ndio anatumia. Kumbuka, monitoring spirit, huyu mtu pengine yeye mwenyewe ndio anataka ama anaenda kupeana hiyo information kwa watu wengine ambao wako na nia ya kupata hiyo taarifa ili wakuangamize. Wanataka wapate hiyo information ili wakuangamize. Kwa hivyo anayekuchunguza pengine ametumwa, hata wengine wanalipwa. Tuchunguzie huyu mtu, tujue mipango yake, alafu tupe information, sisi tutakupa hizi pesa. Wewe kuwa tu keen, ujiulize maswali ambayo watu wengine wanakuuliza. Unafanya kazi wapi? Mshahara? Uko na mpango gani? Ulisema unataka kuchukua loan ufanyie nini? Wewe unafikiria unaongea na mtu wa nia njema, kumbe ametumwa akuchunguze. So apply upate promotion. Hata nilisha apply na ngoja majibu, tayari washajibu. Hutaipata hiyo ofisi. Kwa sababu wanapopata hiyo information wanajua ni wapi wa kukuattack, watakushambulia upande gani. Watakushambulia upande gani? Kuwa makini watu wanapokuuliza maswali ukijibu, watakumaliza, maana nia yao ni kutaka ukwame chini. Kabla hatujakuja kutafakari katika hili somo, tuangalie Delila. Kitabu cha Waamuzi 16. Napata Samsoni alifikiria amepata mke, lakini Delila alikuwa hapo kwa mission, alikuwa hapo kwa kufanya kazi, kumchunguza ajue nguvu za huyu mjamaa ziko wapi, ili akawaambia Wafilisti namna, wajue namna ya kumshambulia. Kuna watu ambao wanakuja katika maisha yetu, wewe unafikiria kuinje kwamba ni watu wazuri, lakini ndani ni Delila.
Tunaomba may God expose them, tuweze kuwajua. Tuweze tukawajua. Maana wanajidanganyisha, wamekuja katika maisha yetu kama rafiki, kama watu sijui nini na nini, kumbe ajenda yao ni tofauti. Kumbe ajenda yao ni tofauti. Na wanaekanga bidii mpaka wafikie ile taarifa ambayo wanahitaji. Ona vile Delila alijifanya mtu mzuri, niambie tu nini, nakupenda, niambie tu. Kumbe yeye ako kwa kazi, atalipwa. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye ako kwa kazi, atafanya nini? Atalipwa. Yeye atalipwa. Tumsifu Yesu Kristo. Atalipwa. Delila alikuwa kwenye kazi. Sasa wewe unafikiria, kwa hivyo maneno ya monitoring spirit wanatumia hata watu watakuwa karibu na wewe, lakini wako kwenye mission. Tukisoma ya Waamuzi 16, angalia tu mstari wa 18. Basi Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote, watu wa kutuchunguza wanapopata umewaambia siri yako yote, hata mtakosana, kwa sababu tayari wako na data kukuhusu, wako na information kukuhusu. Basi Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote, akawaita wakuu wa Wafilisti. Imagine. Na anajua vizuri Wafilisti ni maadui wa nani? Wa Samsoni. Wanamtafuta, wameshindwa jinsi ya kumshika, jinsi ya kumuua, lakini sasa vile walitumia Delila kumchunguza, alimchunguza na akapata the right information, akawaita maadui. Kwa hivyo Delila alikuwa mke? La. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuwa mke. Soma mstari wa 5, mstari wa 4 na wa 5, hiyo sura 16. Baada ya hayo Samsoni alimpenda mwanamke mmoja aitwaye Delila, ambaye aliishi katika bonde la Soreki. Wakuu wa Wafilisti wakamjia Delila wakamwambia, mbembeleze Samsoni ili ujue asili ya nguvu zake nyingi, ili tuweze kumkamata na kumfunga. Ukifanya hivyo, kila mmoja wetu atakupa vipande 30 vya fedha. Kwa hivyo Samsoni yeye amependa mwanamke, lakini mwanamke yeye anajua niko kwa kazi ya kukuchunguza.
Naye anajua ako kwa kazi ya fani ya kumchunguza. Samsoni anafikiria anapata mke, naye anajua huyu ako kwenye mission. Sasa angalia watu wanaokuja katika mikono mwetu. Je, ni watu wa kuambia kila kitu? Jiulize, hawakuambii chochote kuhusu maisha yao, hawakuambii chochote kuhusu watoto wao, hawakuambii chochote kuhusu miradi zao. Ni wewe mbona unawaambia za kwako? Monitoring spirit. Unachunguzwa. Sasa Delila anajua atalipwa. Na kweli alimchunguza. Kwa sababu hawa watu wanaokuchunguza wako na characteristic moja, wanakubana, wanakupin kabisa, wanatumia tricks zote za maneno. Hata ukiepa swali lao unapata wamelirudisha. Hivyo ndivyo Delila alivyombana Samsoni. Kisoma 16 na 17 inasema, Delila alipoendelea kumbana sana Samsoni kwa maneno maneno siku baada ya siku na kumkera hata akachoka rohoni karibu kufa, hakuweza kuvumilia, akamfunulia siri yake akisema, nywele zangu kamwe hazijapata kunyolewa, mimi nimewekwa wakfu kwa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Kama nikinyolewa, nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu kama mtu yeyote. Alimbana. Hebu jiulize, kuna maswali fulani mtu anakuuliza, hata usipojibu mnaendelea tu kuongea, baadaye atakuuliza au kesho atakuuliza, mpaka unasema wacha nimwambie, kumbe unaambia Delila. Na atapeleka hiyo taarifa kwa Wafilisti, kwa wanaokutafuta, na alipwe pesa zake. Ndio maana Delila akasema, basi Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote, akawaita wakuu wa Wafilisti akawaambia, njooni safari hii moja tu, maana Samsoni ameniambia siri yake yote. Wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila huku wamemletea fedha walizomwahidi. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, watu wa kumonita wengine ndio hawa kina Delila, wanakumonita wajue progress, wanakumonita, wanataka tu washike maendeleo yako, usije ukaendelea mahali popote. Na kweli Samsoni walimmaliza. Mstari wa 21 anasema Wafilisti walimkamata yule ambaye wangemkamata, wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Tumsifu Yesu Kristo. Delila, angalia katika maisha yako, pengine unayezungumza naye ni Delila, unayefikiria unamwambia siri zako zote ni Delila. Atakugeuka. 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 Kwa hivyo kuwa makini unapoongea na watu, wanapokuuliza hata maswali, wanapokuuliza hata maswali.
Kuwa makini. Tumsifu Yesu Kristo. Haujui unachunguzwa, unachunguzwa. Watatumia hata watoto wako, watatumia majirani zako, watakununulia pombe, utachanganyikiwa, akili imevurugwa, utawaambia kila kitu, utawapea pin number, watatumia hata madawa za kienyeji, vitu za kiuganga, za uchawi, watakuvuruga. Wanachotaka kutoka kwako ni information ili wakuharibie maisha, wakuharibie mafanikio yako. Hicho tu ndicho wanachokihitaji katika maisha yako. Ukishawapa taarifa, wamemalizana na wewe, hawatashughulika na wewe tena. Hata kuna watu watakwambia fulani huko nakuja kutembelea nyumbani kwako. Unafikiria unangoja mgeni, kumbe unangoja CID akuchunguze, akuchunguze. Wengine hata watakuletea vizawadi zawadi, wakuleta karibu na wewe. Ndio sasa uanze kuwafunulia roho. Uanze kuwaambia kila kitu kuhusu maisha yako. Uanze kuwaambia mipango zako zote. Na hiyo ndio taarifa wanayohitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisoma Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16, nasema hivi: siku moja tulipokuwa tunakwenda mahali pa kusali, msichana mmoja aliyekuwa na pepo mwenye uwezo wa kuagua alikutana nasi. Msichana huyo alikuwa anawapatia matajiri wake fedha nyingi kwa uaguzi wake. Basi huyo msichana alimfuata Paulo na sisi akipiga kelele na kusema, hao watu ni watumishi wa Mungu mkuu, watangazieni njia ya wokovu. Akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi. Hata siku moja Paulo alikasirika, akamgeukia na kumwambia huyo pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Mara huyo pepo akamtoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna msichana aliyekuwa na pepo mwenye uwezo wa kuagua. Huyu msichana alikuwa anawafuatafuata, alikuwa anawafanya hivyo kila siku akifuata kina Paulo na Sila na timu yake. Kuna monitoring spirit ambayo imekuwa ikikufuata tangu utotoni, ulipokuwa primary, ulipofanya mtihani, mpaka watu wakauliza amepata marks ngapi, ameitwa shule gani, tutaona. Wakakufuatilia hata kwenye secondary school, wakakufuatilia ulipokuwa una grow pamoja na vijana wenzako, wasichana wenzako, wavulana wenzako. Huyu tutamfunga, huyu inaonekana ako na ataleta mwanga katika hii familia yao, tuharibu maisha yake. Ukajipata umekataa hata shule, umekataa hata kwenda kufanya mtihani. Jiulize, nini inasumbuanga watu? Mtu ni mwerevu, anafanya vizuri shuleni, lakini mtihani inakaribia, anasema mimi sitaki kwenda kufanya mtihani, na anakataa. Kumbe kuna monitoring spirit imekuwa ikikufuatilia tangu utotoni. Hata wengine tangu mama yako alipokuwa na mimba yako. Tutaona huyu mtoto ambaye amebeba atakuwa mtoto wa aina gani?
Kuwa mtoto wa aina gani? Wanakufuatilia, walikufuatilia. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao maisha yao watu wamewafuatilia tangu ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako mpaka wakati huu wanakufuatilia. Ndio maana maisha yako iko hivi, kwa sababu wanakufuatilia na wanapata taarifa kamili kukuhusu. Ni lazima tukemee monitoring spirit, kwa sababu hawana nia njema kwetu, hawana nia njema kwa watoto wako, hawana nia njema kwa miradi yako. Hawana nia njema kwetu sisi wote. Lazima tukemee hii roho ya monitoring. Hatutaki kuchunguzwa na kupelelezwa na watu ambao hawa add value katika maisha yetu. Wanataka tu kukutumia wewe. Wanataka tu kukutumia wewe. Wanataka tu taarifa yako wakumalize. Wamekufuatilia mpaka dakika hii. Tunaenda kuomba tufunge hizo vitu, wakuache maisha yako isonge mbele. Ndio maana unasikia watu wakiulizia mtoto wako fulani ako wapi? Oh, alimaliza college, ako Nairobi, ako sijui wapi, anafanya kazi. Usiwaambie, waambie tangu afanye mtihani akatoka huku nyumbani, hata simu yenyewe hapigi. Watafurahia kwamba watoto wako wako tu, kwa sababu hilo ndio wanataka. Watafurahia. Watafurahia watoto wako wako tu, hawana chochote. Kwa hivyo hata unapotaka kufanya chochote, jipange vizuri, iwe tu taarifa yako na Mungu, kwa sababu kuna watu ambao wamejitolea kufuatilia maisha yako. Kwa hivyo unapoulizwa maswali, jiulize, mbona huyu ameniuliza hili swali? Mtoto wako nilimuona na mtoto mmoja, ameongeza mwingine. Alafu niweka kierere. Hata ameongeza ni watoto watatu na nusu na mimba ingine. Utasikia hiyo mimba imetoka. Trust me, utasikia hiyo mimba fanya nini? Ame miscarriage. Imetoka kwa sababu mtu aliyekuwa anamuuliza hakuwa anauliza na nia njema. Hakuwa anauliza na nia njema ya kusema tufurahie mtoto wa mama fulani, wa baba fulani, Mungu amemsaidia, ako na familia yake, ako na mtoto wake. Alioleka ndio, wapi na fulani fulani, huyo mwenye anapitanga hapa ndio. Watakosana, wataenda wamwambie kwamba huyu msichana anapokuja nyumbani anaendanga kwa wanaume wengine. Watakosana.
Watafanya nini? Watakosana. Kwa hivyo nyamaza tu na taarifa zako, nyamaza tu na maendeleo yako, funga mdomo, wacha wakufuatilie, lakini wasipate taarifa yeyote. Ulipoandika, ulipofanya application walikujibu, unaweka kierere, walinijibu, hata naenda interview kesho. Watakufunga, watakuvuruga, watakupeleka kwa mapombe, ili kesho wakati wa interview umelewa, ushindwe hata kujibu na maswali. Monitoring spirit, ushindwe hata na kujibu na maswali. Nia yao wajue mengi kukuhusu, wakishajua mengi kukuhusu, wakishajua mengi kuhusu yale ambayo wamejua, ndio wanaenda kuitumia kukumaliza. Hawana nia njema kukuhusu wewe. Hawana nia njema ya kusema tunataka maisha ya huyu mtu iinuke. Hapana, hapana. Ukitaka kujua, kwa mfano, wakipata opportunities ambazo, fursa ambazo zinaweza zikakusaidia wewe uinuke, hawatakuita, hawatakuambia, wataambia watu wao. Nyeri waambie mtu wa nje aende afaidike, lakini sio wewe. Wewe wanataka wakunyonye tu. Wewe wanataka wakumalize uishe. Hawataki kuona ukipanda juu. Monitoring spirit. Wakisha kuweka chini, wamemaliza ajenda yao. Hutawaona wakikuja kwako tena, hutaona wakikufuatilia tena, hutaona wakikuuliza maswali ambayo walikuwa wanakuuliza tena. Hawatakuuliza. Hawatakuuliza. Mbona wakuulize na washapata kile ambacho walikuwa wanataka? Mbona wakuulize? Hawatakuuliza tena, kwa sababu chenye walitaka kukuhusu umewaambia na wamekipata. Kwa hivyo wanaachana na wewe, wanaenda sasa katika utekelezaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu watakutumia watu na wengine hata watakuja kiroho, hasa ukiwa kwenye ndoto, watakuuliza maswali kwenye usingizi kama umelala, utaanza kujibu, utawapa taarifa yako yote. Kataa. Kuna watu wameulizwa maswali wakiwa kwenye ndoto, maswali ambayo walikataa kujibu kama wako hawajalala, wako awake. Kamuuliza naye akakataa kujibu, lakini kwenye ndoto umelala, spirit iko chini. Sasa tutakana tukue imara kiroho, ili haijalishi ni wakati gani unachunguzwa, unajibu, unajua cha kujibu, hauwapei taarifa yoyote. Hauwapei taarifa yoyote, hauwasaidii kukujua zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kinachowauma ni kwamba hawajui mipango yetu. Kinachowauma ni kwamba hawajui unapanga nini. Kinachowauma ni kwamba hawajui unachukua hatua gani ingine. Wako in darkness. Tuache waendelee kaa kwenye giza, wakuone tu umefanya, wakuone tu umenunua. Wakuone tu umejenga, wakuone tu umeoa, wakuone tu promotion imeingia, wakuone tu, wasikie tu ulienda nje ya nchi. Usiwaambie hata unapofanya hizo mikakati. Usiwaambie hata unapoanza mahusiano yako. Sio watu wa kuambia chochote, lakini jua watakuuliza. Jua watakuuliza. Jua watakuuliza. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa wakiona umeanza kupanda juu, umeanza kuendelea, watakuuliza. Na ujue kwamba wanakuuliza hiyo taarifa wapelekee adui yako, waitumie vibaya, sio tu waitumie vizuri, waambie sasa hao vile umepewa barua ya promotion ni jambo mzuri, sasa fanya hivi. Wanataka wakumalize. Wanataka wakuweke chini. Wanataka wazime project zako. Kwa sababu wamesikia kuna vile unataka kuenda juu. Kwa sababu wamesikia kuna hatua ambazo wameanza kupiga katika maisha zinawauma. Walitarajia huduma yako iishe, walitarajia kazi yako iishe, walitarajia project zako ziishe, lakini wanapoona zinaendelea juu wamechanganyikiwa. Sasa wanaona lazima wakuchunguze ili waangalie ni namna gani watafanya Waweze kukunyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia katika hili somo letu la leo. Yesu alipozaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea, wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu, wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Yahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Watu wameona your potentials, wamekuja kushukuru Mungu, lakini itauma watu wengine. Watakuchunguza kwa sababu ya ile nyota ambayo iko katika mikononi mwako. Watakuchunguza kwa sababu ya ile nyota ambayo iko katika mikono yako. Kama ungekuwa na chochote katika mikono, hakuna mwenye atashughulika na wewe. Wanashughulika na wewe kwa sababu ya ile nyota ambayo iko katika mikononi mwako. Mfalme Herode aliposikia hayo, amesikia nani? Kuna mtoto amezaliwa na ni mfalme, akuwa na nyota, atatawala, atafanya nini? Ikamuuma. Jua kuna watu wengine hawataki kuona watu wengine wakija juu. Hawataki kabisa. Hawataki kusikia watu wengine wakija juu. Hawataki kusikia Mungu akiinua watu wengine katika maisha. Na Mungu ni Mungu. Mungu atainua mtu yeyote ambaye mwenyewe anataka. Herode alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Herode wako na timu yao wa makasiriko, wa wivu, ambao wanataka kukanyagia vipaji chini. Na wanaposikia kuna upcoming talent wanachanganyikiwa. Walikuwa wanafikiria ni wao tu. Walikuwa wanafikiria ni wao tu. Kumbe Mungu mwenyewe anainua wengine kuja hata kuchukua hizo nafasi zao. Sasa ona, Herode akawaita pamoja makuhani wakuu wote na waalimu wa sheria, akauliza Kristo atazaliwa wapi? Ashaambiwa Kristo amezaliwa, na anauliza Kristo atazaliwa wapi? Ili ndio aambiwe hapana, ashazaliwa. Kuhakikisha. Ona vile wanaongea. Atazaliwa wapi? Ashazaliwa. Ishatendeka. Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo Herode aliwaita faragani hawa wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Uchunguzi umeanza, kupelelezwa kumeanza, ya monitoring spirit. Na watu hawasemangi ukweli. Watakapo kuchunguza, yani usifikirie wakisema tunataka kwenda kumwabudu, wanataka kwenda kumwabudu. Hapana, wanataka kuja kuua kipaji, wanataka kuzima hiyo talent.
Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mukachunguze. Very clear. Nendeni mukapeleleze, mukachunguze, monitoring spirit, kwa makini habari za mtoto huyo. Mkisha mpata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Je, Herode anataka kwenda kumwabudu Yesu? No. Anataka kwenda kummaliza. Anataka kwenda kumumaliza, kumuua. Lakini anahitaji information kwanza ndio aende. Roho, monitoring spirit ya kuchunguza na kupeleleza watu. Wanaoambiwa wanafikiria kweli huyu mtu hata yeye amefurahi kama sisi. Ujue kuna wakati watu wote wanapoongea kuhusu mtu au kitu, msifikirie nyinyi wote mko na nia moja mmefurahi. Kuna wengine wamekasirika. Kuna wengine wanasikia vibaya kwamba mbona yeye. Fulani amepiga hatua fulani katika maisha, mbona yeye? Mbona yeye apige hiyo hatua? Kwa hivyo inauma watu sana wanapoona progress yako. Inauma watu sana wanapoona unasonga mbele. Inauma watu sana wanapoona ile ambao walitarajia haifanyiki, wanasikia vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Wanasikia vibaya. Hasa Herode anataka watu wakamchunguzie kuhusu mtoto Yesu ili akamuue. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi ukazima yale ambayo Mungu amepanga. Wale ambao mko na roho ya kuchunguza, ya kupeleleza watu, jua kwamba you're wasting your time, kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka hiyo kitu katika hiyo mtu. Wewe ndio utakufa. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ndio utafanya nini? Utakufa. Kumbuka baadaye Mungu alitoa mpango, Yesu akamtorokesha akaenda Misri. Baadaye kwenye ndoto wamechukua mtoto pamoja na mama yake urudi tena katika nchi ya Israeli, maana wale waliotaka kumuua mtoto huyo wamekwisha kufa. Wakina nani? Wakina Herode. Wakina Herode. Mungu hawezi kubali kazi yake ikaharibike katika mikono za watu wa roho chafu, kwa sababu wewe na mimi ni project ya Mungu. Wewe na mimi ni project ya Mungu. Kwa vile tuko project ya Mungu, mwenyewe atailinda, kwa sababu project ya Mungu inamaanisha ilianzishwa na Mungu mwenyewe, na mwenyewe ata sustain project yake mpaka ikamilike. Mwenyewe ata sustain project yake mpaka ikamilike. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa vile tumeona tuko na roho, kuna roho ya kutuchunguza, monitoring spirit iko mahali pa kazi, kwenye familia zetu, kwenye huduma. Watu wanataka kujua mipango yako iko namna gani. Kwa vile hiyo roho iko, tufanye nini? Tumsifu Yesu Kristo. Tufanye nini? One, funga mdomo. Maana wanakuuliza maswali, ni maswali ya kukupeleleza. Wewe unajibu ukifikiria unajibu kwa watu wazuri, kumbe unajibu unawapa watu wabaya taarifa. Funga mdomo. Sio kila jambo la kuambia kila mtu. Mambo mengine wacha waone tu yametendeka, wacha waone tu yamefanyika. Usianze kujieleza, usianze kuambia wao sio Mungu. Funga mdomo. Kuwa mwerevu. Na wakati mwingine watu wanakuuliza maswali, sio lazima ujibu. Nyamazia, potezea, ignore, assume, songa mbele. Sio lazima hawata kupiga risasi kwamba haujajibu maswali lao. Alafu be smart, jiulize, mbona huyu mtu mimi namwambianga mambo yangu, lakini yeye, wewe unashtukianga tu amefanya ya kwake, wewe hakuambiangi. Mbona ujiulizi? Wewe unashinda ukimwambia mambo yako. Wewe unashinda ukimwambia mambo yako, lakini yeye hakuambii chochote kuhusu maisha yake, hakuambii. So jiulize, mbona shida yako iko wapi? Mbona wewe umwambie kila kitu na yeye hakuambii chochote kuhusu maisha yake? So jiulize tu, kweli niko na akili mzuri? Huyu mtu hajai niambia chochote kuhusu watoto wake, kuhusu kazi yake, na mimi mbona ananiuliza kuhusu watoto wangu na mimi namwambia tu kila wakati, ninampeleka huyu Alliance, ninampeleka huyu university, anaenda kusomea kitu fulani. Jiulize, mbona hakuambii? Hakuambii. Funguka akili. Tumsifu Yesu Kristo. Sali, sali Mungu awa expose wakina Delila. Mungu awa expose uweze kuwajua wakina nani, wakina Delila na wote ambao wanakuja katika maisha yako kwa nia ya kukuchunguza. Mungu mwenyewe atawa expose, utawajua. Omba misa takatifu upate ulinzi. Fanya sala zako, mtumainie Mungu, naishi maisha yako, usiogope. Mungu aliyeanzisha huduma ndani yako, aliyekupea kila ambacho anakuchunguza atakilinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa Jumapili ya leo na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia the Spirit of God juu ya wote ambao wanasikiliza hili somo. Mungu, mara nyingi tumeteswa na hii roho ya kuchunguzwa, ya kupelelezwa, monitoring spirit. Watu wanatuuliza maswali, wanatuchunguza, kumbe wako na nia ya kutuangamiza. Tunaiharibu hiyo monitoring spirit katika jina takatifu la Kristo. Kila mara wanapotafuta taarifa kutoka kwetu ili waitumie vibaya, Aitumie kutuangamiza. Mungu usikubali wakaipata hata kidogo. Tufungue macho za kiroho tuweze kuwatambua hata kabla hatujazungumza nao, tuweze kuwajua ili tujue namna ya kuishi nao. Tembea damu takatifu Yesu Kristo, tembea kabisa. Tuna cancel ratiba zote za monitoring spirit, ile information ambayo tuliwahi wapea na wanapanga kuitumia vibaya, kutuangamiza, kutuweka chini, tunaitoa katika mikononi mwao, tunavuruga na akili zao, wachanganyikiwe, wachanganyikiwe kabisa, wasiweze kuitumia vibaya kutuharibu, kuharibu maisha yetu, kuharibu maisha yetu ya kiuchumi, kuharibu watoto wetu. Wanachotupangia, yote ambao wanatupangia na roho zao za wivu isije ikatufikia hata kidogo. Mungu tulinde na utukinge na mabaya yote ya shetani. Bariki njia zetu, bariki mienendo zetu, bariki kazi ya mikono zetu na huduma zote ambazo tunafanya. Huyu Yesu wa Ekaristi ambaye tunamtumainia, naomba endelea kututetea na kutupigania katika maisha. I speak surprise miracles juu ya maisha yenu. Mungu awalinde, Mungu awakinge na mabaya ya shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea, tuombee, maana watu wa monitoring spirit wametuzingira kila wakati. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwaimarisha. Mimi naendelea kuombea ulinzi, naendelea kuombea kuendelea kuinuliwa katika maisha. Na muwe salama na muwe salama kabisa. Njia zenyu na mipango yenyu Mungu akaifanikishe mwenyewe, kwa sababu kila mara tunasali, kila mara mnasimama na huduma. Mungu aendelee tu kuwabariki na kuwafungulia njia zenyu. Tusikate tamaa na tusichoke kuomba, tuendelee tu kusali, maana hao watu wanaotuchunguza hawatatuweza. Roho Mtakatifu yuko upande wetu, Mungu yuko upande wetu, anatupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Fr.AGAPETUS Mukabanhe, nawatakieni Jumapili njema.